Commercial ni kuanzia Probox, hizo magari kubwa kubwa, pickup hizo lazima zipitie inspection. So today we are going to talk mostly, hii ni mambo na Uber sana sana because ndio tuko nayo sahi, lakini requirements ni same hata kwa matatu. First of all, you will need a jack, a wheel spanner, hiyo lazima. Hizo ni vitu wataangalia. Utahitaji hii life saver. A life saver hiyo lazima, in case pale kwa barabara umekwama, lazima utaweka ka life saver. So hii, this one is one of the requirements that the NTSA wanataka ukuwe nayo on the road. The next one ni hii first aid kit. First aid kit in case of an accident, customer amezirai kwa gari ama umepata hata dereva mwenzako amekwama, kitu kama hiyo, unaweza peana ka first aid kama we ni daktari. Kama we si daktari pia unafaa kukuwa na ka basics. Hii si ya kutibu watu, ni basics. Unaweza peana basics mtu afike OC. Kitu ingine, you must have a spare wheel. Spare wheel lazima, na kama hauna spare wheel unafaa kukuwa na ile pump. Kuna hiyo pump ya inatumia nini, ni kama ka electric fulani, unaidunga pale kwa gari, inakuwekea pressure kwa mguu, ndio in case hata ukikwama utakuwa unaweka pressure, unatoa gari place dangerous. Unaona? Kitu ingine, gari yako lazima itakuwa imeandikwa jina yako pale kwa dereva, hapo kwa mlango ya dereva hapo chini lazima ukuwe na jina ya mwenye gari ama jina ya kampuni yenye inasimamia gari. Kama ni PSV, jina ya sacco inafaa kwa gari, inafaa kuandikwa kwa gari. Na kama ni matatu, kama ni hizi, jina ya mwenye gari ama jina ya kampuni na nini yake, I think address inaandikwa hapo chini, na lazima pia uandike kwamba ni PSV mbele na nyuma, hizo lazima. Alafu utahitajika kulipa 1050, 1050 shillings on top. Hiyo unalipa kwa eCitizen before uende. Hiyo utalipa kwa eCitizen account yako. Alafu utahitajika tena na after kulipa hiyo utachagua date yenye unapanga kutembelea NTSA within 2 weeks. After umelipa unapewa period of 2 weeks. So within 2 weeks lazima uchague siku yako yenye utaenda NTSA for the inspection.